Mtoto wa mzee Nyange Simba, mimi naliita Nocturno.
Diamond anamuogopa Harmonize.
Si kweli. Na hapo ni sawa sana kufananisha kifo na usingizi.
Ile mshikaji wangu afu jina wangu.
Diamond anamuogopa Harmonize.
Mashabiki ni wanafiki.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini. Lakini ukija Konde Gang huwezi kukuta taarabu. Taarabu ukienda upande wa pili utazikuta. Ila pale sasa hivi taarabu hamna.
Upande wa pili wapi sasa mwanangu?
Upande wa pili kule, upande wa pili kule. Upande wa pili kule.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Kwanza mkamwambie na leo hii salamu imfikie, hawatake lazima legend. Hakuna legend yote anayemchukia Diamond. Hata mmoja. Na kwanza mimi sio legend kwanza. Mimi sio legend. Mimi natoa Mpenzi Bubu, Diamond yupo, katoa wimbo wake yeye na Romy Jones ana rap. Asinifanye mimi kuonekana mkubwa eti ndio mtoto eti anaonewa. Mimi natoa Mpenzi Bubu, yeye yupo na ameshaimba wimbo. Anasingizia nini? Mimi naanza na Mpenzi Bubu 2005, yeye anafanya mziki. Kaja kutoboa 2009. Unasemaje wasanii wa zamani wao wanakuonea wivu wapi? Na kati wewe mwenyewe ni msanii wa zamani. Alafu hakuna legend, H Baba sio legend. Ma legend ni wakina Professor J, wakina Mr. Two Sugu, wakina Q Chief, wakina Dully Sykes ndo ma legend. Yaani watu ambao wamepambana hili game, wakina TID. Sio H Baba. Mimi msanii wa juzi tu. Kwa nataka nimwambie wasanii wa zamani wote wanampenda sana na wanamkubali sana na wanapenda harakati zake, ila anatakiwa kuwaheshimu pia. Usiwadharau wasanii waliokutangulia kwa sababu heshima ndio kitu kikubwa. Nani anamchukia sasa? Hem, tuanzie hapo. Nani anayemchukia yeye? Amtaje basi kwa jina. Anayemchukia yeye ni nani? Kwa sababu mimi sio legend. Mimi nimeanza naye muziki yeye. Alafu mimi Roja watu wajoga mimi mkubwa sana. Mimi naangaliaga watu wajifana, mimi nimebahatika kutoka nikiwa mdogo. Na mimi nimeanza sanaa nikiwa mdogo, sijaanza juzi. Ustaa nimeupata nikiwa mdogo, sio juzi. Kwa mimi sio limbukeni wa ustaa. Mimi na miaka 5 mimi ni star. Miaka 5 mimi ni star. Miaka 5 natangaza ni balozi wa bidhaa nyingi. Mimi ndio msanii wa kwanza mdogo nikiwa na ubalozi. Sasa nani aje akuchukie wewe? Akuchukie nani? Mziki umefanya, tumekupokea wenyewe, tumekuruhusu uende, umeenda. Bosi Ruge kakuchukua, kazuia watu wote, kamleta Davido hapa. Kakuruhusu wewe ndio ufanye wimbo na Davido. Wewe ndio ulimleta Davido? Yeye ndiye alimleta Davido hapa. Akisema ikapandisha muziki, yeye ndiye alimleta Davido hapa. Alimleta Davido yeye. Davido kaja Fiesta. Bosi Ruge ndo kamuomba bana, naomba uimbe na huyu kijana wangu. Leo unataka kumdharau Bosi Ruge kwa kuwa hayupo? Tuheshimu, tuweke heshima kwa mtu aliyekusaidia. Neno asante linatosha sana. Akisema asante Ruge atabarikiwa maisha yake yote. Asiseme malegend wanamchukia, malegend wote wanampenda. Ila awe na heshima kwa kila msanii, awe mdogo awe mkubwa, asibague watu. Kwani nikwambie kitu? Kwa nini yeye asupport wengine? Anataka mpaka timu yake yeye. Why kila kitu anachotaka kufanya yeye ni kwa sababu ya timu yake tu? Kwani wasanii wengine hawapo? Lini kampost Juma Nature? Twende sasa hapo. Lini kampost Juma Nature? Ni lini kamposti Professor J? Hao ndo ma legend sasa. Ni lini kamposti? Aseme bro, thanks nini na nini kwa hii sanaa bongo nini kwa kuifikisha hapa. Lini kapost? Ni lini kamzungumzia Cool James mtoto wa Dandu ambaye aliweka rekodi ambayo yeye tu hajafika? Ni lini kamzungumzia? Wanataka kuficha ukweli wa Cool James mtoto wa Dandu ili historia ibakie kwamba aliyekuza hii sanaa ni mtu fulani. Niwaambie, rekodi yaweka Cool James mtoto wa Dandu haijafunikwa na mtu yoyote mpaka leo. Sasa na yeye atafute kuweka rekodi ambayo iheshimike. Akisema kachukua BT, BT kashachukua msanii wake ambaye sasa ni underground na mpaka leo hatoki.
Rayvanny underground.
Ni underground.
Yule star mkubwa.
Ni underground. Star wa wapi?
Star wa Tanzania.
Star wa wapi? Nitajie show alienda kupiga yeye peke yake na watu wakaingia. Yuko peke yake, nitajie.
Za hapa Bongo ni nyingi.
Twende mjomba, nitajie show moja alipiga peke yake bila timu yote, crew nzima. Aende peke yake yeye, nitajie leo alipiga yeye peke yake na watu wakaingia kumfuata yeye. Nitajie. Show ndio ukubwa mzee. Kipimo cha msanii ni wewe peke yako umeenda sehemu. Mimi naingiaga Geita nyomi la kufa mtu. Mimi naingia Mwanza nyomi la kufa mtu. Mimi naingia Dodoma peke yangu, yani nyomi la kufa mtu. Na ni H Baba huyo sasa.
Hebu jiulize kwanza, H Baba umemjua wewe ukiwa wapi? Piga tu ile, yani vuta tu picha, wewe ulikuwa wapi kipindi hicho? Ndio utaelewa kwamba H Baba ana jina kubwa, ila watu wanataka kushusha jina lake bila hata kuwa na sababu ya msingi. Mdogo. Nikisema mdogo kwa sababu gani? Wakati anakuja mimi nilichukua pesa yangu kumlipa Rayvanny, aliandika wimbo wa mimi na Flora Mvungi. Ule wimbo tuliofanya mimi na wife. Yeye ndiye aliyeandika ule wimbo, kaandika verse ya Flora Mvungi. Ni msanii wa juzi. Nikamlipa. Akawa amemwandikia nini fresh, ngoma safi safi. Nilikuwa naheshimu uandishi wake. Sasa hivi uandishi umeenda na maji. Hakuna tena uandishi, melody zinajirudia zile zile. Relax, tulia, pumzika, akili itulie, uje upya na melody zingine. Ukubwa ni nini? Ukubwa ni wewe kujua ulichokifanya wewe peke yako kama wewe. Ukubwa ndio leo Harmonize kama mkubwa kwa sababu gani? Katoka wapi? Katoka wapi? Ndio maana kawa mkubwa Harmonize, sababu kasimama peke yake ndio kawa mkubwa.
Hapo hapo H Baba, Akili ametoa nyimbo yake hivi karibuni Na watu wamekuwa na comment mbaya eti jamaa
Ngoma kali. We. We. Ile ngoma ni hatari. Unajua ngo nikwambie, mwenendo wa sasa hivi ni attitude. Yaani attitude bado sasa linawapumbaza watu. Yaani bado watu hawana hamu na attitude, yani liliwachanganya. Hizi kesi zote za kuomba paka msaada watu wanaomba eti yani bunge limzungumzie yeye ni kwa sababu ya attitude. Kutafuta marafiki wapya ni sababu ya attitude. Aliyowakosea sasa hivi anarudia moja moja chini, anapiga magoti kwa sababu ya attitude. Awe tu na heshima, aheshimu tu watu. Mbona jambo dogo sana? Mbona kitu simple sana? Heshima ni kitu kizuri sana. Mimi niwaambie ndugu waandishi, heshima ni kitu kizuri, heshima inunuliwi. Ukimheshimu mtu naye anakuheshimu. Heshima ni kitu kizuri sana. Leo unabagua watu, huyu hatakiwi, huyu nini? Unayembagua unamjua alikusaidia nini? Unayemsukuma aende pembeni unamjua? Leo sawa utatengeneza watu usijua kina nani wala wakali akoso kina nani, sawa mtukane H Baba, haisaidii kitu, lakini siri yako unaijua wewe, mimi nilikusaidia nini? Siri unaijua wewe, mimi nilikusaidia nini? Na show ya kwanza ya kwake yeye kufanya Zanzibar nilimpa mimi. Lakini leo watu wake wanamtukana mimi. Leo wanamuona yeye ana hela, wanamuona leo yeye wa kumpigia magoti, wanamuona leo. Wakati anahangaika au meneja yake kwanza tu sasa hivi ndio walikuwa wanasema hawezi kutoka. Walisema kauli hiyo mbele ya meneja wa zamani Papa Misifa. Bana, huyo msanii utapata hasara, atakutia hasara, achana naye. Nikamwambia Papa, tia kioo hapo. Nenda kamwambie hiyo. Tia kioo, huyu anaenda na ngoma yake ilipigwa X radio moja kubwa, anajua hata yeye. Ilipigwa X tena kubwa X, haitakiwi kusikika redioni. Nikamwambia mdogo wangu usikate tamaa, ngoma inatoka. Papa, weka kioo hapo. Video ikatoka, kaenda. Leo H Baba mbaya. Bob Junior, fanya mpango kijana huyu aende. Leo mimi mbaya. Leo mimi nimekuwa mbaya.
H Baba imeisha.
Eh bana, tuko pamoja sana.
Mtoto wa mzee Nyange Simba, mimi naliita Nocturno.
Diamond anamuogopa Harmonize.
Si kweli. Na hapo ni sawa sana kufananisha kifo na usingizi.
Ile mshikaji wangu afu jina wangu.
Diamond anamuogopa Harmonize.
Mashabiki ni wanafiki.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini. Lakini ukija Konde Gang huwezi kukuta taarabu. Taarabu ukienda upande wa pili utazikuta. Ila pale sasa hivi taarabu hamna.
Upande wa pili wapi sasa mwanangu?
Upande wa pili kule, upande wa pili kule. Upande wa pili kule.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.